Raha ya mapenzi ni nini?
Raha ya mapenzi, mtoto wa mtu atoroke kwao, alale kwako alfajiri, aseme ah, nitaenda muda wowote, wakiniua basi.
Singam TZ, hivi unawashauri nini wanaume ambao hawapendi kuwatumia nauli wanawake?
Kitu ambacho wanaume hamkijui, wadada sasa hivi washachoka kesi ya kula nauli. Wanachokifanya, anakupigia simu mfate wewe mwenyewe. Ukifika pale anazima simu, hapatikani, nauli yako unakuwa umekula wewe mwenyewe.
Allah! Allah! Allah!
Kila mtu ana enjoy na mapenzi yake hapa duniani. Kama unaona najidai na mapenzi yangu, basi na wewe jikopeshe.
Daktari wa mapenzi.
Ukiachwa penda tena, hakuna kuupumzisha moyo
Daktari wa mapenzi.
na kutongoza, alafu unasema nakupenda kama kakaangu. Kwa hiyo ulikuwa unanipa namba yako ili nikupe taarifa za ukoo au?
Daktari wa mapenzi.
Na kutongoza alafu unasema nakupenda kama kakaangu. Kwa hiyo ulikuwa unanipa namba yako ili nikupe taarifa za ukoo au?
Daktari wa mapenzi.
Ehe. Hapo nyingine. Mmeua, pozi nyingine.
Hizo picha zitatoka clear babu.
Zinatoka hizi.
Hamna noma mwanangu.
Pozi nyingine, pozi nyingine. Nyinyi mmetumwa nini? Ehe. Ah, inatosha.
Naam, tukiripoti kutoka hapa eneo la tukio, na hapa ndipo ambapo tukio lipo.
Naomba kazi.
Sawa, kazi umepata. Una cheti cha kuzaliwa?
Hivi unavyoniuliza nina cheti cha kuzaliwa, ina maana huamini kuwa nimezaliwa au?
Hey, Singam TZ.
Niambie.
Bwana, hivi kwa mfano nikikwambia umshauri Mwijaku, unaweza kumshauri nini?
Sasa Mwijaku chizi yule, mimi ni mshauri ili watu wanione mimi kichaa.
Allah! Allah! Allah!